Hizo mipango zako zote kwa jina la Yesu Kristo. Nafunga hizo mipango zako kwa jina la Yesu.
Eh. Huh? Ona macho yake vinatetemeka.
Hata ndo ule nimemwona.
Ngapi? Ah, ni huyo. Ala. Mhm.
What's wrong with you? Who's this? And who are you? Joel, can you tell me who she is?
Babe, huyu ni nani?
She's my wife.
Ati your wife. So you've been cheating 3 years. You've been married.
He's not cheating, and we are married.
You're being cheated on, my dear.
Actually, legally married.
You're being cheated on. Sawa.
Eh?
You're being cheated on by me.
I don't care.
Sawa.
You're the one who was coming between us.
Ai, ngoja. Kati ya mimi na yeye nani ndo ulianza kudate?
It is you.
No, no, no.
Unanitafutia na mwanamke mwingine.
Hapana. Ni wewe.
Is she more beautiful than I am?
Ama ni wewe unamuweka?
What does she have that I do not have?
Kuna mtu kweli? Eh.
Kuna mtu hapa.
Eh.
Ha?
Ala.
Naona huyo
Ni nani?
mchawi.
Mumekuja kufanya nini?
Niliwaambia hapa kuna
Ndio huyu.
Mumekuja huku kufanya nini?
nilikwambia hapa ndani kuna mchawi.
Mchawi?
Ni kazi gani unakuja kufanya hapa ndani?
Ah, mimi si mchawi. Mumekuja huku kufanya nini?
Ni kazi gani unafanya hapa ndani?
Toka hapa, enda.
Eh.
Toka enda.
Ni kazi gani unafanya hapa ndani?
Umekuja kufanya nini?
Unaona?
Umekuja kufanya nini hapa?
Unaona hapa anafanya uchawi.
Toka hapa. Hapana, si uchawi.
Ana
Si uchawi ninafanya. Toka we, mimi niko kwa kazi yangu.
Kama si uchawi ninafanya.
Tokeni, mimi niko kwa kazi yangu, mnakuja kunisumbua. Toka hapa, endeni.
Na unajua huyu mama ni nani?
Mumekuja kufanya nini?
Huyu ni nani?
Huyu hapa ni mama ya Caro.
Mimi ni Mama Caro,
Ni mama
Kai.
lakini si msikuje kusema ninafanya uchawi.
ya Caro. Eh.
Anaitwa Caro.
Ninafanyia uchawi wapi?
Caro.
Kwani hii nini unafanya?
Mimi niko kwa mambo yangu, mnakuja kunisumbua.
Na anafanya nini huku?
Hii nini unafanya?
Mimi niko kwa biashara zangu, mnakuja kunisumbua kwa nini? Ama niwapigie nduru, mnakuja kunisumbulia nini? Mimi niko kwa biashara zangu.
Huyu ni mama Caro. Na sasa umefika aje hapa?
Na hizi nini anamwaga mwaga?
Toka, toka,
Yeye anamwaga hii.
Ni uchawi amekuja kufanya hapa.
toka kwangu. Si uchawi. Mbona unaniekelea?
Ushindwe.
Unafanya nini kwetu?
Tuingie ndani.
Hapana. Kwenyu ama huku ni kwetu.
Juu kuna vitu ameweka ndani.
Nimeweka vitu ndani?
Kuna tu uchawi uchawi ameweka ndani. Kuna tu Songana.
Hapana, hakuna uchawi nimeweka. Mnaingia wapi?
Jana. Nakuuliza ni kazi gani unafanya hii? Ni uchawi gani nini unafanya hapa?
Mbona wewe unashughulika na mambo yangu? Mbona unashughulika na mambo yangu?
Siku unashughulika na yangu, nini umekujia hapa?
Mimi sijakufuata, wewe ndio unanifuata. Si ukae huko.
Nini? Si eti nikae.
Kwa nini unifuate?
Mimi nikitembea natembea, mimi hata sina shida na wewe.
Usitembee, usitembee.
Mbona unaniogopa?
Mimi niko kwa mambo yangu, usipite hapa, usipite hapo hata amunitishi.
Endelea na mambo yako.
Sasa unakuja kufanya nini mahali niko?
Nataka usonge.
Hapana, usinikaribie.
Unaogopa nini basi?
Usinikaribie. Kwa nini unikaribie?
Wachana na yeye. Wachana na yeye aende. Pia nataka tuweze vitu ameweka ndani. Ndio tumfuate huko kwenye anaenda akipanda panda vitu.
Ni huku.
Eh?
Ha?
Huku kwetu mbona kumechange hivi?
Hmm?
Na kwa hivi.
Kwa nini?
Kulikuwa aje?
Kumechange, kumebadilika. Ai. Ilikuwa smart.
Hapa ni kwenu sasa.
Nini imehappen huku?
Sasa hapa ni kwenu, ndio unafaa tuambie kulikuwa aje.
Hmm.
Si kupaacha hivi nikienda.
Kuna vitu ameweka, lakini nitaomba tu kwa jumla hizo vitu itaisha nguvu.
Hmm. Kwa hivyo tufunge macho.
Tuombe tu kwa jumla.
Funga macho tu.
Tuamini na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunashukuru na kusema ni asante kwa mchana wa leo Jehova. Tunasema ni asante kwa masaa haya Jehova Jireh. Baba, naja mbele zako nikijua kana kwamba mimi ni mwenye dhambi Jehova, natubu natubu Bwana, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Baba, nakabidhi familia mikononi mwako Bwana, nakabidhi nyumba yote mikononi mwako Bwana. Baba, nikikemea kila vifungo zote, kila miungu zote, kila maroho zote ambazo zimepandwa hapa.
Amen.
Baba, nakausha zote kwa jina la Yesu.
Amen.
Natakasa hii nyumba yote na damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Natakasa wanaoishi hapa na damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Natakasa wote na damu ya Yesu Kristo kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Haya, sasa twendeni hivi.
Hmm.
Kujua hapo tu.
Yaani tuzingire nyumba.
Tuzingire nyumba tukiombea nyumba hivi.
Yeah.
Ndio tuone at least kupewa. Watu wengi nao ni watu uchawi uchawi.
Twende hivi.
Tupite hapa. Kama twende.
Hmm?
Tupite hapa.
Maneno ulinzi hapa huku kwenu huku we wamepanda panda takataka huku kila mahali.
Mm.
Na tutakase tu tukiomba.
Mm.
Baba, tunanena ulinzi kwenye boma yote.
Mhm.
Nanena ulinzi ikikataa kila vifungo zote, kila miungu zote, kila roho za kichawi. Tunakamata zote kwa jina la Yesu.
Mhm.
Tunazingira hii nyumba yote na damu ya Yesu Kristo.
Mhm.
Tunazingira na moto wa Roho Mtakatifu.
Mhm.
Tukivunja kila maagano zote.
Mm.
Tukikataa kila vifungo, kila miungu. Unajua alikuwa ameweka takataka. Lakini although hazitakuwa na nguvu.
Hii nyumba ilikuwa mamako akiwa?
Ilikuwa. Ilikuwa hiyo wakati mamangu alikuwa hai.
Na mbona hii nyumba haijaifanya maendeleo?
Ilikuwa nifanye kama si chenye kilichonitendekea au kunibia mali yangu.
Mm. Mhm.
Ilikuwa nifanye nijenge ghorofa.
Akapeana pesa.
Na nabii huyu mama huyu kijana na babake, ukiangalia kifo ni ya kawaida ama ni nini?
Waliuawa na huyu mama.
Huyu mama.
Ndo abakiwe na mali.
We.
Mm?
Mali ndo mali yote ibaki kwake.
Umesikia hiyo?
Kumbe mama tu anapenda mali. Ni mali tu.
Haja yake ni pesa, pesa.
Maanake hakuwa ananijua alivyoniona.
Sasa unaona sasa sinia amemiliki kila kitu. Kama nini, kama mungeingia kwa maombi, nini ungepata hapo? Ungekuwa wazimu yabaki hapa. Yeye na msichana wake.
We.
Sasa tunanena ulinzi kwenye hii boma. Yeyote atakaye kuja hapa na vitu zake akauke. Nakausha kila vifungo zote, kila miungu kabisa, nakamata zote. Na naona hizo stori za uchawi uchawi. Unaona vile huyu mama nyumba yake ni kiuchawi uchawi tu.
Hapa kuna mwiba.
Yeye hajui mambo na Mungu. Hajui. Na si ati ni yeye.
Mm. Mm.
Yaani hii ukoo yenu hii.
Hey, zimeanza kukushika. Wa, hebu pinduka hivi.
Usivurute. Kuna ingine nyingi.
Imetoka? Kwa sawa?
Yeah.
Hey, mbona zinakushika hivyo?
Hey, hajainama. Sasa unaona kwanza hii.
Mm.
Sasa hii nyumba yenyu itabidi.
Mm.
Hii boma yenyu inataka maombi zaidi. Although sahii hakuna kitu yoyote ita nini. Ita.
Ni ule mama amekimbia akienda wapi?
Na kuna mama ako hapo, vuta ende huko. Uangalie huko mama.
Na hii paka inakuona inakimbia.
Hii ni vitu za huyo mama. Okay, pale kwa shamba.
Hai.
Na anaendelea kupanda. Anaendelea kupanda.
Nini like guy.
Unaona ndio hiyo.
Hey.
Ni kazi gani unafanya?
Hata huyu ni mama bibi yako anajichorea hivyo round anafanya nini? Eh?
Hii ni ushirikina hii.
Unafanya nini?
Eh?
Mama. Unaona? Hata asikii. Unaona kazi anafanya?
Ako tu busy kwa vitu zake.
Asikii. Anaendelea kupanda hizo vitu.
Kwani mtu akifanyanga hizo uje uchawi asikiangi kitu anajuanga? Mm.
Si unajua akili yake ameconcentrate na hapo. Haizi sikia. Hata uchukue nini umgonge, utamgonga tu. Juu hata sikia anything. Ako busy saa hii. Ako dunia ingine. Nyinyi mko huku lakini ako dunia ingine. Nafunga hizo mipango zako zote kwa jina la Yesu Kristo. Nafunga hizo mipango zako kwa jina la Yesu.
Eh? Ona macho yake vinatetemeka. Ona?
Ako sawa kweli?
Uko sawa?
Mbona ametetemeka hivyo?
Ni hizo nguvu za giza. Sasa huyu ni mama Caro. Unamjua? Huyo Caro wako huyu.
Na amepitia wapi?
Sasa huyu si ni mchawi. Yule mchawi anaweza kuja anyhow.
Mhm.
Anaweza jifanya kuku, anaweza jifanya paka, anaweza jifanya kitu chochote kile anaingia ndani.
Mhm. Wa?
Unamwona?
Mm.
Sasa hii boma yenu mtakuja kufanya nini?
Naomba tuitakase tu, utoe tu nguvu zote za giza zenye ziko tu hapa.
Tumetoa hizo nazo tumetoa.
Hata zenye kwa nafanya tu hapa uitakase tu hapa mahali.
Sasa
Lakini sasa mbona yeye akufanyia hivi na ni mama mkwe? Ni mama mkwe ama ndamuita aje?
Hao wote walikuwa wameshirikiana tu kuniangamiza.
walikuwa wameshirikiana, utajenga, utaishi kwa hii familia.
Hadi nikuwe mwenda wazimu.
Utoke. Sasa ukishatoka ni kama wamerithi kila kitu hapa.
Mm. Eh.
Mhm.
Sasa nia yao ilikuwa ni hiyo.
Wagawane hiyo mali. Ala.
Kai.
Eh, ameenda wapi?
Ha?
Ameenda wapi?
Amepotea.
Eh.
Ametumia hizo nguvu zake, ametoroka.
Kai.
Umesikia?
Ay, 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 ay.
Ametoroka. Ameogopa.
Wa?
Wa?
Akaenda. Ameenda, lakini ameenda. Ameona hapa hatawezana. Ameona sasa ameenda.
Guy. Yaani ametoka tu hivyo once na akaenda.
Eh,
Akadisappear.
Wa? Eh, siamini macho yangu.
si unajua akishindwa hana njia ingine.
Hmm.
Eh.
Ni apotee tu arudi kwake.
Mm.
Eh, aende sasa kabla arikaze. Lakini huyo acha tu. Lakini tutazidi kuomba. Hawa watu hata wasikuja hapa kwa
Mhm.
Eh.
hii boma yenu. Although vile tumeomba hivyo sasa utawaona.
Mhm.
Eh.
Utaona, utaona chochote.
Mhm.
Hata vile amepotea hivyo asikushtue, hakuna kitu atakurushia.
Eh.
We.
Mm.
Mi hata nimefanya kushtuka tu. Juu nashangaa mtu amedisappear aje.
Mimi sijaona kitu hiyo kwa maisha yangu.
Nimwacha hapa mshangae. Mm.
Eh.
Wanafanyanga hivyo, unaona sasa ukishamkamata, juu ushamkamata nguvu zake zimeisha.
Mhm.
Hana anything anaweza endeleza.
Mhm.
Mm. Sasa anafanya tu anatoroka.
Mm.
Anapotea tu anatoroka. Jua.
Oh, kazi yake ni kudisappear.
Jua akikaa hapo unajua anaweza kufa.
Mhm.
Mm. Na yeye hawezi kubali kitu kama hiyo.
We. Sasa nauliza hao wenye wamekuwa wendo wazimu, wameacha sasa, wameacha nyumba, like wameenda wapi hao sasa?
Amerudi kwa ule mganga wao huko.
Wako na mganga?
Pale penye walitoa zile madawa. So
We.
So bado wameenda kuendeleza ushirikina wao.
unakumbuka ile dawa amerudi kwa hiyo mtu au
Like wameenda sasa mama yako aponywe na huyu mwingine, huyo bibi yako aweze kuponywa pia yeye.
Kweli.
Sasa na huyu akibaki hapa kwa hii nyumba, ye umemuombea.
Hawa watu they never learn.
Karibia hapo uombewe Mm.
tutamuombea tu. Juu sasa unaona wale akikuja na hizo vitu, juu lazima watakuja kumdhuru, hawajaacha watu hawachangi.
Hapa, piga magoti. Mhm.
Ndio, niombe.
Wanafanyanga tu kunini? Wanafanyanga tu leta mkono.
Mm.
Wanafanyanga kwa yani atafanya leo, kesho ajifanye ameacha, kesho kutwa arudi.
Mganga.
Ataacha. Au nyama zao kubeba hizo miti.
Mtu iko kwa damu.
Si unajua kubeba madawa.
Mm.
Sasa wataendea madawa.
Mm.
Wacha tuombee huyu kijana. Ndio wale watu wakikuja na vitu zao haitampata.
Mm.
Ndio.
Baba yetu na Mungu wetu, nashukuru na kusema ni asante kwa wakati mwingine kama huu Jehova. Baba, angalia tumepata hao watu ambao wanasumbua kijana. Baba, nakabidhi kijana mikononi mwako Jehova. Nakataa kila maroho, kila maagano zote. Yote Baba, yote Bwana anayemuwinda, naomba Bwana ukawindane naye.
Yes.
Natakasa huyu kijana damu ya Yesu Kristo. Na mzingira na moto wa Roho Mtakatifu, maana ni Mungu mwaminifu. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini.
Amen.
Amen. Sasa hata watu wakikuja, usikuwe na shaka.
Ndio.
Hakuna kitu yote watakuwekea.
Nashukuru sana nabii.
Amen.
Asante sana.
Unajua hata kwa hivyo hata akibaki hapa yeye ana shida.
Haina shida.
Juu venye nimesikia wakiongea wakisema
Mm.
Haina shida. Na sidhani kama watanini.
mm.
Yesu watakuja watajaribu. Hiyo naye nisikia watakuja.
Mm.
Watakuja.
Watakuja na watajaribu.
Watakuja lakini mtu akijaribu ataenda hivi.
Kwa hivyo hata akikaa hapa haina shida.
Akae tu kwa nyumba, haina shida. Nyumba tumeiombea.
Juu uliona tulikuja hii nyumba wakati wa kwanza wakatufukuza, lakini at the end unaona nani amebaki kwa ile nyumba?
Eh.
Wewe umebaki.
Ndio ni mimi. Eh.
Na hizi vitu zenye walikuwa wamehang'ang huku.
Sasa endelea. Sio vitu za kiganga.
Hizi za kiuganga ganga hizi.
Tunaweza tena tumetoa tutakase hiyo sehemu.
Ah.
Juu hizo mavi na hizo juu.
Sasa like sisi tunaweza zishika ama ni wewe utazitoa?
Msiingie kwanza hata hapo kabla sijatakasa hapo.
Haya.
Nyinyi ndio mko na nyinyi ingia hapo.
Na hizo nini walikuwa? Yaani hawa watu wamekosa kazi kabisa.
Walikuwa wametengeneza hapa madhabahu yao hapa.
Oh, wanajitengenezea uganga yao.
Unajua huyo mganga alikuwa amemleta hapa. Sasa alikuwa anafanyia hizo vitu hapa.
Mm.
Guy.
Lakini hata nini ukikaa itabidi utafute sadaka utolee hii boma yenu.
Umesikia?
Eh, nitafanya hivyo.
Juu sasa unaona tayari mshaweka mganga ndani hapo.
Nasikia kuna uganga ndani hapa. Like wamejitengenezea madhabahu wao wenyewe.
Hizo lazima uvunje hiyo kitu.
Uvunje hao madhabahu.
Ikue isikutese tena.
Eh, hilo nitafanya kabisa.
Iishe.
Maji na wako na deni ya wenyewe saa hizo.
Wako na deni na bado walipe deni kwanza. Unaona sasa kazi yenyewe. Sasa kuna vitu zingine zilikuwa mahali.
Mm. Mhm.
Kuna tutazinunua hapa.
Mm.
Na kuna zile zingine zilikuwa mahali, nilikuwa naambia msichana.
Saliziweka kwa kichwa.
So uangalie kiberiti.
Akakimbia nazo.
Kuna zile zilibaki.
Kiberiti juu anasema zichomwe saa hii. Ni zile pale, ndio zile pale na zilete hapa.
Sasa vitu zipeleke hapo.
Ndio hizo. Mm.
Tutoe tuchome pale. Tuweka hapa.
Hapa. Mm.
Ndio penye
Mm.
Penye hakuna nyasi.
Hapa.
Hapa kiberiti.
Ndio hapa kiberiti.
Mm. So zinachomeka.
Tachomeka. Sasa nataka tu tutakase hii sehemu. Sijui kama mtanisaidia na tumaji.
Ndio msaidie na maji. Na mletee chumvi kando na kijiko.
Tuombe. Ndio tuweke ndani.
Mm.
Itaisha. Kwa hiyo hizo vitu
Mm.
zitachomeka tu hivi. Maji tu.
Chumvi na kijiko.
Tuombe maji au tumwage hapo. Ile ingine nimpea atamwaga mwaga tu hivi akizunguka na kwa nyumba.
Mm.
Itakuwa sawa. Ndio hata wale wakikuja na vitu zao, hakuna kitu itafanya.
Mm. Mm, kweli.
Itaisha na mtu akijaribu na
Kadogo tu.
Mhm.
akijaribu hizo vitu zinamuua.
Mhm. Ndio.
Sasa tuombee maji. Baba yetu na Mungu wetu, nashukuru na kusema ni asante kwa wakati mwingine Jehova, nimekuja mbele zako Jehova, nikitakasa hii maji isi maji tena. Baba, napoenda kuinyunyizia hapa kuzingira hii boma Baba, naomba Bwana ikawe si maji tena Jehova Jireh. Baba, ikakamate kila vifungo zote, ikakamate kila miungu, kila roho za kufunga chuma zote, nguvu za kiganga, nguvu za Illuminati zote, kamate zote kwa jina la Yesu. Natakasa hii maji na damu ya Yesu Kristo, natakasa na moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Sasa tumwage hapa kwanza, ingine nitakupea uombe ingine tumwage hapo ndio hizi nguvu ziko hapo,
Hapo imani.